Lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaadibisha katika haki. Bwana asifiwe sana. Hapa anasema kila andiko, hebu tuseme wote, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Bwana asifiwe. Amina. Biblia leo ninataka tuangalie, maana sisi ambao tunaamini Biblia, tunaamini neno la Mungu, tunazo haki yako mambo ambayo Mungu ameyaongea katika Biblia, ni lazima tuyafahamu. Maana Biblia inatupa maelekezo, inatupa njia ya kufanya, inatupa makatazo, lakini Biblia inatuwezesha kuwa katika njia ambayo Mungu anaitaka. Unajua, tunasema Biblia kama tulivyosema mwanzo, ikijumuisha Agano la Kale na Agano Jipya, ni ufunuo wa Mungu ambao maandishi yake, tunasema yale maandishi ya asili yaliandikwa. Hawa watu walioandika waliongozwa na Roho. Kwa hiyo neno la Mungu tunasema ni ufunuo, ufunuo wa Mungu ambao maandiko yake, maasili ya maandiko haya, sawa eh? Ni Mungu aliyejidhihirisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani, kwa njia nyingine, unajua mtu akisema tukisema ufunuo ina maana kuna kitu kilikuwa hakieleweki, kuna kitu kilikuwa kimefichwa. Sasa Biblia ni ufunuo, yani Mungu akaamua kuja kwa mwanadamu kujidhihirisha, maana viko vitu ambavyo visingeweza kujulikana kamwe bila Mungu mwenyewe kujifunua. Bwana asifiwe sana. Na mimi naona hii ni sehemu ya upendeleo mkubwa sana. Mungu yani muumba mbingu na nchi akashuka. Kwa hiyo tunaona Mungu anajidhihirisha kupitia neno lake. Amen. Na tunasema hivi, huu ni ufunuo maalum. Ukishaona Biblia, mara nyingi sisi hatujali sana. Wangapi jamani wiki hii nyumbani tumesoma Biblia? Tuwe wa kweli tu. Tunajua na Mungu yule yule pale. Maana eh? Haya. Wangapi wiki hizi mbili tumesoma Biblia? Unaona? Haya. Wangapi mwezi huu ulipata muda binafsi wa kusoma Biblia? Hebu sema Mungu nisaidie. Sema basi. Bwana asifiwe sana. Kwa tunasema yani Mungu anasisitiza maneno haya ya Biblia, maneno haya anaposema kitabu hiki cha Torati, maneno haya anaagiza yani yakae kwetu, yawe sehemu yetu. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie kuna mambo nimesema bila Mungu kujifunua tusingeweza kuyajua. Kama hivi ambavyo hatuwezi tukamwona Mungu kwa macho, sawa? Basi maelekezo yake tunayapata kupitia Biblia. Biblia ni neno la Mungu, ni Mungu kuwasiliana nasi. Sasa tunaona katika Agano la Kale kitu gani kinatupa ujasiri mkubwa hivi? Unajua viko vitabu vingi kweli, lakini sio neno la Mungu. Tunaona maandishi ya kwanza yaliandikwa na Mungu mwenyewe. Halo. Tunakutana na maandiko kadhaa yanayoonyesha kwamba Mungu aliweka maneno Katika mfumo wa kuandika. Katika ile Kutoka ambayo nimesema tusome, Kutoka 32 mstari wa 16. Kuna kitu tunakipata pale. Tunaona, unaona Musa alipokwenda kukutana na Mungu. Sawa eh? Wakati ule wa faragha. Unajua ndio maana tunasisitiza wapendwa, tunatakiwa kuwa na maombi, tunatakiwa kuwa na muda na Mungu, tunatakiwa kusoma neno. Hivi ndio vitu vinavyotusogeza mbele za Bwana. Sasa tunamwona Musa akiwa mlimani kule alipokuwa na Mungu muda wa kutosha Bwana. Tunaona Mungu, tunasema mwandishi wa kwanza, kwa sababu maandishi haya tunaona maandishi ya kwanza Mungu mwenyewe aliandika. Tunakutana na maandiko kadhaa kama tunavyosema. Sasa Musa katika hii 32:16 Kutoka, Musa alishuka na mbao mbili zilizoandikwa amri 10. Hizo amri 10 Mungu mwenyewe alifanyaje jamani? Aliziandika. Sasa hapo nataka nikuonyeshe nguvu ya hili neno. Sio neno la kawaida. Mungu mwenyewe ni muhusika mkuu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana katika maandiko kwenye ile Yohana 1 kuanzia ule mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anajidhihirisha kwa njia hii. Yesu ni neno, lakini hapa pia tunaona huyu Mungu akiwa wa kwanza kuandika, akaandika zile amri 10. Bwana asifiwe sana. Amri 10 ndio pale anasema katika ule mstari wa 16, anasema zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa ni ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo Biblia yako sawa, eh? Maandiko yale ya kwanza tunachokiona pale yaliandikwa na Mungu, lakini pia baadaye tunaona Musa, najua alikasirishwa, maana aliporudi kutoka kule mlimani akiwa na Mungu akakuta watu, unaona walivyoona amechelewa kurudi wakaanza kuabudu, wakaabudu nini? Wakaanza kugeukia kwenye ndama wanaabudu. Kwa hiyo Musa akachukia, akachukua zile mbao akazivunja. Lakini kitu cha kufurahisha hapa katika ile Kutoka 34, sura 34 ile mstari wa kwanza, Kutoka 34 mstari wa kwanza, kuna mtu hapa amepata chapchapo?
34 mstari wa kwanza nasema, kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza hizo ulizozivunja.
Bwana asifiwe. Nani anasema ataandika? Mungu. Haleluya. Kwa hapa tunaona kwamba mwandishi wa kwanza, kwa nini neno la Mungu, kwa nini mamlaka lina mamlaka yake? Tunaona kwamba Mungu ndiye aliyeanza kuandika. Bwana asifiwe sana. Aliandika na mbao hizi za maandishi ya amri 10 ziliwekwa kwenye sanduku la agano. Na hapa tunaona ndipo ulikuwa mwanzo wa kuanzishwa ili neno tunalosema agano. Hii agano la kale ina maana ilikuwa ni agano kati ya Mungu na watu wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona mambo haya yaliendelea. Tunaona Musa baadaye aliandika mengi, lakini pia tunaona na wengine manabii waliandika. Isaya aliandika, Yeremia aliandika, manabii waliandika. Na ukitaka kujua Mungu alikuwa yani kama utaandika kitu ambacho haki kutoka kwa Mungu, ulikuwa unatakiwa kufa. Kwa hiyo tunaona hii Biblia ilivyo na uthamani mkubwa kwetu sisi. Bwana asifiwe sana. Tunaona Yoshua anaandika kwenye ile Yoshua 24 mstari wa 26 anasema Yoshua akaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu. Lakini ukisoma Isaya anasema haya, enenda sasa, andika sasa neno hili mbele ya macho yao, liwe kwa ajili ya majira yanayokuja hata milele. Hapa inamaanisha maneno haya yaliyoandikwa kwenye Biblia sio tu ya watu wale, ni ya kwetu, yanatuhusu. Haleluya, Bwana asifiwe. Yeremia anaambiwa katika Yeremia 36 mstari wa 2 anasema toa gombo hili. Yeremia 36 mstari wa 2, toa gombo hili ukaandike ndani yake maneno haya. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Biblia ni neno la Mungu ambalo tunahitaji, sawa, kulifuata na kulishika. Hili ndilo linalotupa maelekezo. Bwana asifiwe. Kwa tunaona kitabu hiki cha Biblia kinatuhusu, tunatakiwa tukijue, tunatakiwa tuendelee kujifunza. Na kwa hiyo Biblia kuanzia Agano la Kale, kama tulivyotangulia kuongea kwenye lile somo letu lingine, kuanzia mwanzo, na vile vitabu vitano viliandikwa na nani? Na Musa. Na Mungu tumeona hapo akihusika na akaendelea. Lakini pia unajua tunasema neno la Mungu baada ya mitume, baada ya manabii katika Agano la Kale, inakuja wakati wa Agano Jipya ambapo tunaona sasa pia mitume wakihusika kwenye kuandika neno la Mungu. Jamani, Biblia sio kila mtu ataandika, sio kile mtu anachojisikia. Bwana asifiwe. Yaani maneno haya sio kwamba kuna mahali nilisikia mmoja anasema sasa hivi nataka naandika Biblia ambayo inatakiwa ifuatwe na watu. Hapana. Maandiko yanatuambia hakuna tena, yaani baada ya kumaliza Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna kitabu chochote kitakachoongezeka hapo. Ukurasa wa kuandika ulifungwa hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa tunaona pia wakati wa Yesu, ili kuhakikisha sasa Agano la Kale pia, maana wengine wanasema sisi tuko kwenye Agano Jipya, kwa Agano la Kale halituhusu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kupitia neno la Mungu ndipo tunapata maelekezo. Sema neno la Mungu linatupa maelekezo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunajuaje kwamba Biblia ni neno la Mungu? Mamlaka ya Biblia. Bwana asifiwe. Mamlaka yake. Biblia, tunaposema Biblia ina maana maneno yote yaliyoandikwa kwenye nini? Kwenye Biblia yamevuviwa. Kwa ni maneno ya Mungu kwa kiwango cha kwamba kutokuamini au kutokutii ni kutokumtii Mungu. Kwa sababu naomba ukumbuke mwanzoni Mungu ilibidi afanyike mwanadamu kupitia Yesu, si ndio eh? Lakini pia tunaangalia huku Mungu kwenye Agano la Kale akashuka ili Sawa, ajifunue kwa mwanadamu. Kwa hiyo neno la Mungu tunatambuaje mamlaka yake? Maneno haya, kwa nini mamlaka? Ni kwamba maneno yaliyoandikwa tunasema ni maneno ya Mungu. Biblia yenyewe, kwa nini Biblia yenyewe Biblia inadai kuwa ni neno la Mungu, ingawa limeandikwa na wanadamu. Wale wanadamu ilikuwa inapitia, lakini sio wenye maneno. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua tunasema Biblia yenyewe inajitetea, inasema hivi ndivyo asemavyo Bwana au asema Bwana. Kwa hiyo hii ilikuwa inawasilisha neno toka kwa Mungu. Kwenye maandiko yale tuliyosoma pale, Timotheo wa pili sura 3 mstari 16 wametuambia kabisa kwamba kila andiko lililovuviwa, kila andiko, sawa, ikitudhihirishia kwamba maandiko, neno la Mungu, kila sehemu ya neno la Mungu imevuviwa, ni neno la Mungu. Lakini Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 anasema, kwa maana unabii haukuja kamwe kwa mapenzi ya mwanadamu, bali watu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu. Kwa hiyo kwa uthibitisho huu inatuhakikishia kwamba Biblia ni nini jamani? Neno la Mungu. Kwa hiyo Petro anapoongea, ukisoma ile Petro wa pili sura kwanza hiyo mstari wa 21 inaongelea unabii wa kitabu, yani maandiko, ambapo Petro anawatia moyo wanafunzi wake kuweka umakini katika maneno haya ya Mungu. Unajua kuna mtu wanashangaa akasema, ili eneo mimi siwezi kusoma. Kwanza huyo aliyeandika. Ngoja nikwambie, Mungu alitumia watu katika mazingira mbalimbali, lakini neno lilitoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa Petro hapa anaposema neno halikuja kwa mapenzi ya mwanadamu, ina maana anahitaji tuweke umakini katika maneno ya Mungu ambayo anasema hakuletwa na mwanadamu. Hapa Mtume Petro hana kusudi la kukataa kabisa kwamba neno alikuandikwa na wanadamu, lakini anataka kuonyesha kwamba sawa, kwamba asili au chanzo ni Mungu. Asili na chanzo ni nani jamani? Ni Mungu. Kila andiko ni Mungu mwenyewe amehusika. Mwanadamu alikuwa ni mpitishaji wa na mwasilishaji wa kile ambacho Mungu alitaka kifike. Kwa hiyo wapendwa, Biblia ni neno la Mungu. Lakini kuna kitu kingine ambacho pia unaweza ukakiangalia ukajua. Unajua Biblia haijichanganyi. Yaani hapa haiwezi kusema hiki kitu ni dhambi alafu huku ikasema hiki kitu sio dhambi. Kama ingekuwa ni hivyo, basi lingekuwa sio neno la Mungu. Lakini angalia Biblia kote inaongea, yaani kitu cha haki kinaongelewa, kitu cha kukimbiwa cha uovu kinaongelewa. Na ndio maana tunasema dhambi inayokataliwa ni dhambi kila mahali. Bwana sifiwe. Haleluya. Amina. Kwa hiyo hata Yesu alionyesha umuhimu. Unajua haya maneno mara nyingi sana tumekimbizana na mafanikio tu ya nje, tukasahau umuhimu wa kulijaza neno la Mungu. Hivi tujue kwamba haya maisha ni ya muda. Bwana asifiwe. Sio permanent. Kwa hiyo lazima haya mambo ya Mungu, mambo ya kimungu yakae ndani yetu. Na ndio maana tunaambiwa maneno ya Mungu yakae kwa wingi ndani yetu.